Tumekwenda CCM tumesikiliza, tumekwenda CUF tumesikiliza, tumekwenda serikalini tumesikiliza. Kwa hiyo kata kiu itakuwa ni siku ya leo. Kwa hiyo basi, wema ama ubaya kwa kila mdau anayeguswa na mzozo wa Zanzibar anaujua mdau mwenzake. Lakini wazee walisema kila mwamba ngoma huvutia upande wake, na sisi wanasiasa hatutafuti hata siku moja neno la kusema mimi nimeshindwa kwa hiari ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwani litakalo Mola ndilo linalomfika binadamu. Kwa hiyo mara nyingi sana tunakosa subira, na wale waliojaliwa vipawa vya Mwenyezi Mungu wanakuwa na subira. Napenda sana kusema kwamba tumekutana na viongozi wa CF. Bahati nzuri, ndugu yangu, napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa ndugu Mazrui kukubali kukutana na sisi, lakini alituuliza swala moja, mnasema nyinyi ni umoja wa rufaa za wananchi, je, mna rufaa ya matatizo ya Wazanzibari? Je, mmekutana na Wazanzibari wamewaambia matatizo yao? Akasema na kuachieni hilo. Sasa na mimi napenda nimjibu kupitia press conference ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CUF ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais Mheshimiwa Maalim Seif. Maalim Seif alifanya press conference tarehe 11 Januari 2016 pale Dar es Salaam, hoteli ya Serena, na dunia yote pamoja na sisi tulisikia kauli za kiufundi zilizotambulisha takwimu za ushindi wa kiti cha rais wa mwegemeo wa kwamba ni mwanachama wa chama cha CUF na si mwingine kiufundi ni Maalim Seif. Tuliyasikia hayo. Kwa hiyo napenda kumwambia tu ndugu yangu kwamba hatukubuni mambo na yote yale tunayoyazungumza yanaongozwa. Napenda kuambia wananchi tunayo barua ya hali na sababu za kufuta uchaguzi ya kutoka Tume ya Uchaguzi. Vile vile tunayo press conference aliyofanya Maalim Seif pale Dar es Salaam. Kwa hiyo kutokana na hiyo press conference tumeweza kudadavua na kujua ya hali ya michemko ya kisiasa iliyoko hapa Zanzibar. Kwa hiyo vile vile tumekuja na kielelezo hicho, na vile vile tumekuja tutawatambulisha ripoti ya ZEC tuliyopewa, na vile vile tutatambulisha mchanganuo wa sababu za kufutwa uchaguzi za ZEC wametupatia mchanganuo wa vituo mbalimbali, kasoro na dosari mbalimbali. Kwa hiyo wametupatia mchanganuo wa vielelezo vya takwimu kwa hali na sababu za kuhusu kufuta uchaguzi wa Zanzibar 2015. Na vile vile tumeongozwa na mtazamo wa katiba ya Zanzibar. Kwa hiyo haya tunayoyazungumza tunaongozwa na msemo unaosema ya kwamba huwezi ukawa shehe bila kupitia madrasa. Kwa hiyo kama huna vielelezo, huna haki, huna nguvu ya hoja. Na hii ndio press conference aliyofanya Maalim Seif tarehe 11 Januari. Ukidadavua utaipata. Vile vile tunaongozwa na sheria ya Zanzibar toka 1964 mpaka 1965 mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, decree alizosaini muasisi wa taifa la Zanzibar.